Na wewe. Haleluya. Ushindi wa vita ya lango la uzao. Leo nitakufundisha njia hii ambayo shetani amekuwa akitumia kuharibu uzao wa watu wengi sana. Kwa habari ya maongezeko, kwa habari ya uzao, nimekwambia Mungu anataka tuongezeke na tuzae sana. Lakini iko vita malangoni inayozuia watu wasizae. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na naposema watu wasizae, nina maana kubwa sana. Iko vita inayozuia hata vile vilivyozaliwa kupitia changamoto ngumu sana, kupitia maisha ambayo hawakustahili wao kupitia. Yesu Kristo, tuko mbele zako tena mchana wa leo. Ikiwa lango linafunguliwa saa 12 asubuhi, saa 6 mchana na saa 9 jioni. Tuko mahali hapa e Bwana. Umefungua lango saa 12 asubuhi kwa kuturehemu watoto wako. Na sasa tupo. Wewe unayetangaza rehema zako alfajiri, tumeona rehema zako Bwana. Lakini pia saa 6 tumeanza hapa e Bwana, na sasa tunaendelea. Tunaamini ziko baraka na ushindi na taarifa njema kutoka mbinguni zinazokuja juu ya watoto wako. Yesu Kristo, ninaomba kila mmoja aliyefika mahali hapa akashinde katika lango la uzao. Yesu tujalie katika jina lako Yesu. Kanisa tuseme amen. Shetani anafanya kila mbinu ili aweze kuzuia uzao wako wewe usiendelee, hasa uzao wa kimungu. Shetani anafanya kila mbinu ili azuie uzao wako usiendelee, hasa uzao wa kimungu. Hasa uzao wa kimungu. Na hapa ninaomba unizingatie sana, hata kama moyo wako hauhitaji, naomba unizingatie sana kama kweli wewe unamwakilisha Mungu kama mimi ninavyomwakilisha Mungu duniani. Kama kweli umemtii Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sikiliza sana hapa, pata kusaidia. Ninachojua, kitendo cha kufika tu kanisani umeamini Yesu yupo na ni msaada wako. Haleluya. Kwa kitendo cha kufika hapa ndiyo vita yako inapoanza. Okay. Kitendo cha kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ndio mwanzo wa vita yako. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mzaliwa wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hivyo nikasema shetani anafanya kila mbinu ili aweze kuzuia uzao wako usiendelee, hasa uzao wa kimungu. Na hapa tutaanza mwanzo kabisa, tuone mpaka mwisho nini kimetokea na Mungu anataka nini. Bwana Yesu apewe sifa sana kwa habari ya uzao. Na kwa nini ainuke mtu au chembe chembe za shetani katika familia moja? Ni kwa sababu ya kuzuia uzao wa kimungu usiendelee. Na ndio maana hata wewe ulipozaliwa kwenye hiyo familia, Mungu akakuteua kwamba wewe usimame kwa ajili ya msaada wa ndugu zako. Pale pale akaibuka mtu ambaye zamani mlipendana wakati hajajua wewe ni nani. Akaibuka mtu kukipinga kile ambacho ni cha Mungu. Haleluya. Tukianza kitabu cha Mwanzo, tunaona kila siku tumekuwa tukisoma, lakini neno la Mungu halizoeleki na usilizoee. Tunaona kitabu cha Mwanzo, Adamu alikuwa na watoto wawili. Jambo la kwanza, alikuwa na mtoto mmoja anaitwa Kaini. Neno nasema akamjua mkewe, akapata mtoto mwingine wa pili anaitwa Habili. Hawa watu walikuwa wanaishi vizuri kwa sababu huenda mmoja miongoni mwao alikuwa hajajua huyu naye kama mimi au ni tofauti. Lakini walipojihuzurisha mbele za Mungu kutoa sadaka, Bwana Yesu apewe sifa sana. Mmoja alipokubaliwa, akasema kumbe mimi sina sehemu kwa Mungu. Yule ambaye hajakubaliwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Si kwamba hana sehemu, ana sehemu, lakini kwa sababu mmoja anapokubaliwa na Mungu, inainuka chembe chembe ya adui kwa mtu mwingine kufanya vita juu ya kile cha Mungu au kilichokubaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanzo waliishi kama familia.
Yes.
Watoto wadogo kuanzia umri 0 mpaka kuendelea wamefika hatua ya kutoa sadaka na kujua kipi kinamtukuza Mungu na kipi kinachomkasirisha Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipojihuzurisha, neno nasema kila mmoja alibeba sadaka.
Yes.
Maana kama ni baba aliwafundisha wote kumtolea Mungu sadaka.
Amina.
Lakini kitendo cha huyu mmoja kukubaliwa, adui akaingia kwa yule mwingine kujua kwamba huyu ni sehemu ya nani? Ya Mungu.
Yes.
Amekubaliwa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Kwa hiyo kama lango la uzao, vita ya lango la uzao, adui asilimia kubwa hawezi kumtumia mtu wa mbali kama sio mtu wa karibu yako.
Yes.
Lazima amtumie mtu wa karibu yako, kwa sababu huyo wa karibu yako anajua jina lako, anajua ukoo wako, anajua kabila lako, anajua usemi wako, anajua tarehe yako ya kuzaliwa.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Na huyo anayetumiwa na shetani manake yuko kinyume na wewe, yuko kinyume na mambo ya Mungu. Nisikilize kwa makini sana. Ninachojua tukiendelea mbele kwa habari ya uzao, tunaona tumbo moja lilibeba mapacha
Amina.
kule kwa kina Esau na Yakobo, tutasoma pale mbele.
Yes.
Vita yao ilianza toka wapi? Tumboni.
Tumboni. Amina.
Kwa nini? Kwa sababu kuna taifa linalomwakilisha Mungu katika tumbo lile, na kuna taifa lisilomuelewa Mungu katika tumbo lile.
Yes. Amina.
Kwa hiyo kwa habari ya vita ya uzao, ya lango la uzao, asilimia kubwa haitoki mbali na nyumbani mwako. Na ndio maana ilianza pale pale kwa wale wazazi wa kwanza kuwepo ulimwenguni. Nikasema hasa kwa uzao wa Mungu ndio vita inakuwa ni kubwa sana. Shetani hawezi kujipiga yeye mwenyewe. Shetani hawezi kujipinga yeye mwenyewe. Oh, shetani hawezi kujizuia yeye mwenyewe.
Mwenyewe.
Atavizuia vile vya Mungu kwa sababu yeye ameshafukuzwa kule mbinguni.
Yes.
Kwa hiyo lazima azuie vya Mungu. Mwanzo sura ya 4:8-10. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo wandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye, akafanyaje? Akamuua.
Amina.
Kwa hiyo vita ya lango la uzazi, shetani anataka vitu vya Mungu vife.
Yes.
Na ndio maana ukipata biashara kwa mfumo wa kimungu, shetani atachukua juhudi kubwa ili auwe hiyo biashara uliyoipata kwa mfumo wa kimungu.
Amina.
Haleluya. Twende uwandani. Neno nasema baada hapo Kaini akamwinukia nduguye akamuua. Kwa nini amemuua? Kwa sababu amekubaliwa na Mungu. Kwa hiyo ukikubaliwa na Mungu, na ili wiki tupo wiki la kukubaliwa na Mungu, usijisahau kwamba kuna vita itakuja hata kama umekubaliwa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tupo kwenye wiki la kukubaliwa na nani?
Na Mungu.
Usijisahau. Usijisahau.
Yes.
Kesho tunahitimisha. Tutaanza kuona matokeo. Nimepata taarifa njema kutoka sehemu tofauti.
Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kwako naisubiri itakuja tu katika jina la Yesu.
Amen. Amina, amina, amina.
Kuna watu leo wanapigiwa simu wanaambiwa wewe ni mchawi, umemuua mjomba, umemuua na nani? Na mama mkubwa. Na huyo mtu anasali hapa. Atakuja kutoa mwenyewe ushuhuda siku.
Yes.
Lakini yeye sio mchawi. Yeye anapiga magoti, wiki la kukubaliwa, amekubaliwa.
Amina.
Toka alipokufa mjomba, mateso yake ni mwisho.
Amina, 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 amina.
Bye bye. Alisema niko free na shangaa. Yaani ghafla tu nimepona, sielewi chochote kinachonisumbua.
Yes.
Na mjomba amezidi.
Amina.
Yeye hajapewa taarifa na wakubwa. Ila dada ambaye ni kutoka tumbo moja na yeye akamwambia wewe ni mchawi sana wewe, umetuulia mjomba wetu. Siku ya pili mwingine mama mdogo amevuta uzi. Simu inapigwa kwa huyo huyo, wewe ni mchawi umetulia mama yetu mdogo.
Yes.
Siku nyingine jana mimi amepata taarifa jana hapa. Hata kuna mwingine amezimia ghafla. Ghafla. Afu miguu inajaa.
Yes.
Wiki la kukubaliwa na Mungu.
Amina.
Waliokutesa lazima wateswe, maana umekubaliwa na Mungu.
Yes. Amina.
Maombi haya hayaendi bure. Ni wewe tu kujidharau kuona kama yanaenda bure, lakini hayaendi
Amina. Bure.
Haleluya.
Amen.
Sio kama tuko sawa. Kwa anasema akamuinukia mdogo wake akamuua.
Amina.
Kinachouawa sio Habili, kinachouawa ni kile kitu cha nani?
Cha Mungu. Amina.
Na ndio maana kilipouawa kile kitu cha Mungu, kwa habari ya kumwabudu Mungu ilikuwa haipo tena.
Yes.
Mpaka alipokuja tena mtu wa Mungu kulisi nafasi ya Habili anaitwa Seti. Pale ndipo Biblia inasema uzao ule ukaanza tena kumwabudu nani?
Amina. Mungu.
Kwa in short, cha Mungu akifanyaje? Hakifi.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Niko na nani nasema nani?
Amina.
Kwa tunaona, hebu twende mbele kidogo. Kitabu cha Mwanzo 27:41. Leo ninakwambia kwa habari ya hiyo vita ambayo shetani anapambana na vitu vya Mungu, uzao kwa habari ya nani? Mungu. Sisi tuko hapa, lazima tufundishane mbinu za vita, kwamba wewe uko hapa, lakini kama umemwamini Kristo usikae kizembe. Usikae kizembe. Kila cha kwako kitapigwa. Kila cha kwako kitapigwa. Kwa nini kinapigwa?
Amina.
Kwa sababu wewe ni uzao wa nani?
Wa Mungu.
Hey. Twende hapo.
Mwanzo 27 mstari wa 41 nasema, Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliombarikia. Esau akasema moyoni mwake, siku za kumlilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo.
Ndipo
Rebeka.
hapo tu, hapo tu.
Amina.
Esau akamchukia nani? Mdogo wake, si ndio?
Yakobo. Amina.
Akasema, nifuatilie kwa makini. Akasema, siku za kumlilia baba yangu zimekaribia, ndipo nitakapo muua nani?
Yes. Karibia. Muua ndugu yangu.
Okay. Kaini anasema, mdogo wangu Habili, twende uwandani.
Yes. Uwandani.
Mungu anasema anaviinua vinyonge kuviaibisha vyenye nini?
Wenye nguvu.
Maana yake anawainua wadogo kuwaaibisha wakubwa. Niko na nani hapa?
Amina. Amen.
Kwa Habili na Kaini aliyekuwa mkubwa ni nani? Kwa Esau na Yakobo aliyekuwa mkubwa ni nani?
Esau.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Kwa Benjamini, kwa Ruben na Yusufu aliyekuwa mkubwa nani?
Benjamin na Ruben.
Nisikilize. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Akasema siku za kumlilia baba yangu zimekaribia, maana zinakaribia kuisha.
Yes. Amina.
Au si kuisha tu, baba bado hajafa, lakini nini? Akifa tu nitalia, nikishalia tu kazi unayo, lazima nikuue. Kwa hiyo anayekirinda kitu chako ni nani? Ni baba.
Amina.
Baba yule aliwakilishwa wa mwili. Leo tumwambie baba wa wapi? Wa mbinguni. Akisinzia tu, yeye anayesema asinzii wala halali, akilala tu kazi anayo, huyu hayupo.
Yes.
Nikasema shetani ana mpango mkubwa, anatumia mbinu kubwa sana ili aweze kuzuia uzao wako, hasa uzao wa nani? Wa kimungu.
Amina.
Tunaona Kaini anamuua mdogo wake kuzuia uzao wa kimungu usiendelee. Tunaona Esau anasema lazima nije nikuue wewe kwa sababu uzao wa kimungu usiendelee.
Yes.
Vita ya lango la nini?
La uzao.
La uzao.
Amen.
Hasa uzao wa nini?
Wa kimungu.
Wa kimungu.
Amen.
Nikasema shetani hawezi kujipiga mwenyewe hata siku hii.
Siku moja.
Ukiona unashambuliwa ujue una Mungu.
Amen.
Hawezi mtu akawa hana Mungu akawa anashambuliwa. Unashambuliwa na kitu gani wakati wewe mwenyewe upo huko kwa shetani?
Ndio.
Kitu gani cha kusababisha ushambuliwe?
Hakuna.
Ukiona unashambuliwa ujue kuna kitu cha kimungu. Shetani anatafuta kukiua kitu cha kimungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hapa ndipo nikasema kwa habari ya mataifa mawili, Esau na Yakobo, si ndio? Walianza kushindana toka tumboni.
Amina.
Kwa nini wanashindana toka tumboni? Manake kuna giza, kuna nuru. Wewe leo unakaa na mtu ambaye hajaokoka na mshindani, wote mko sawa. Kunguru wanaofanana wanaruka pamoja.
Yes.
Kama kweli wewe ni nuru, lazima mapishano yatatokea, kwa sababu giza litataka kufanya cha giza, nuru itakataa, itasema no, mimi ni nuru, niko hapa ninaangaza. Lakini ukiona hana mapishano, jua wote lenu ni moja. Kanisani ni maigizo, niende wanione ya kwamba nimeenda, nimeonekana na niko pamoja na wao na nisapotiwe siku ya taabu yao.
Amina. Yes.
Kanisa haina maana ya kumsapoti mtu siku ya taabu. Wengine wanaenda kanisani kwa sababu waje wazikwe na kanisa.
Yes.
Haisaidii.
Ndio.
Haisaidii. Nakwambia kweli, haisaidii. Lazima ujue kanisa lipo kwa ajili ya kubadilisha maisha ya mtu ili aende mbinguni. Kama ni hivyo nini basi lazima wewe mwenyewe ukubali kubadilika.
Amina.
Ukikubali kubadilika, ukikaa na mtu ambaye ni giza, automatic tu atasema mimi nimeshindwana na wewe, ninaomba mimi niende huku na wewe uende huku. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Ni taarifa za nani? Za Ibrahimu anamwambia Rutu. Wanaongea na Rutu, si ndio?
Yes.
Si ndio?
Amina.
Wanaongea na Rutu. Tena Rutu mwenyewe akasema, Bwana, mimi naona tusigombane. No, Ibrahim tusigombane kwa sababu ya hao wanaofanya kazi hao vijakazi wa kuchunga mifugo au wachungaji. Kwa sababu wao wamegombana, si ndio? Sawa.
Amina.
Amua moja. Wewe ukienda kulia mimi nitaenda wapi?
Kushoto
Kwa nini? Kwa sababu vita hii haijaanza kwa hao tu, huenda imeanza kwangu mimi na wewe. Kuna vitu ambavyo wewe unafanya mimi sihitaji, sivipendi. Nilikuchukua kwa mapenzi yangu, sio mapenzi ya Mungu. Mungu alisema nitoke mimi peke yangu, nikakubali kutoka na wewe.
yangu. Amina.
Wangapi wananisikiliza niwasaidie?
Amina.
Kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 18.
Amina.
Soma hiyo mwana wa Mungu.
Mwanzo 37 anasema wakamwona toka mbali,
18 20. Wakamuona toka mbali,
na kabla hajawakaribia
na kabla haijawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wafanyaje?
wakafanya shauri juu ili wamuue. Wamuue.
Wakamuona, wanamuona nani? Yusufu.
Yes.
Familia ina watoto wangapi? 12.
Amen.
Na Benjamini alishakuwa tayari pale nadhani. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Wakamuona toka mbali kwamba yeye anajifanya bwana ndoto, anaota ndoto.
Yes.
Sasa wacha tumuonyeshe sisi ni zaidi ya yeye.
Amina.
Tunaenda kukiua kile kitu cha Mungu.
Amina.
Wewe bwana maono upo? Nimeona mwaka kesho nifanye 1 2 3. Safi. Jipongeze kwa makofi. Kaa nayo moyoni mwako. Ukiwaambia ndugu zako adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake,
Yes.
watatokea. Watasema bwana maono yule, wacha tumuue.
Amina.
Wao hawana shida na wewe, wana shida na maono yako, wana shida na ndoto zako, wana shida na kitu cha Mungu akiue.
Yes. Amina.
Wewe ni ndugu yao, damu moja, kwa hataki kukuua wewe. Sababu ya wewe kuuawa ni nini? Ni maono, ni ndoto, ni kitu cha Mungu ambacho kiko ndani yako.
Amina.
Kwa anasema wakamuona Yusufu toka mbali. Walipomuona wakaazimia mioyoni mwao, wakakubaliana tena kwa pamoja, tumuue.
Amina.
Sio Yusufu tumuue, Tuue kile kitu cha Mungu.
Amen.
Angalia, ilipokuja kushindikana, wakati wamekaa, mmoja akatokea akasema, hii ni damu yetu, huyu ni ndugu yetu, kwa nini damu yake iwe juu yetu?
Yes. Yes.
Haiwezekani. Cha kufanya akasema tumuuze wapi? Kwa Waishmaeli, si ndio?
Mm. Yes.
Wengine wakamweka kwenye birika, wengine akaja akasema tumuuze, wakamuuza.
Mm. Mm.
Kwa nini wanamuuza? Hawataki ile nuru iwe katikati yao, kosi wao ni giza.
Yes.
Ikiwa katikati yao, atasema rushwa ni inapofusha macho, atasema uzinzi haufai, ulevi haufai. Sasa wanataka wafanye kwa uhuru, wakaisafirisha wakapiga mnada. Wangapi wamekuuza kwa sababu ya kitu ulichonacho cha kimungu? Manake ni wengi wameshakupiga hela, wewe hujui, wamekuuza. Akauzwa kwa Ishmaeli. Waishmaeli nao wakasema sisi hatuwezi kudumu na hiki kitu. Bwana Yesu apewe sana. Wakampeleka wapi? Kwa Potifa. Ona mnada huo unavyopigwa. Wamepeleka kwa Potifa. Potifa naye akasema mke wake, bwana wewe kama unataka kuishi hapa, hiyo nuru izime, hiyo taa izime, maana tunaonekana, tembea na mimi. Yusufu akasema nuru yangu, taa yangu lazima iangaze, kwa sababu taa iwashwi na kuwekwa chini ya pishi, inawekwa juu ya kiango ili kila anayepita aione.
Yes. Mm. Amen.
Mlima hauwezi kusitirika ukiwa juu ya nini? Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya nini? Ya mlima.
Amen.
Chumvi, si ndio eh?
Mm.
Chumvi ikiharibiwa itatiwa nini? Hata ninyi ni chumvi ya ulimwengu.
Amina, amina, amina.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Akasema hapana, kwa ndugu zangu nimeshindwana nao kwa sababu ya taa yangu. Waishmaeli wameona kuishikilia taa ina mwanga sana, usiku inaangaza, wao usiku wanataka wapite giza giza tu wasionekane na watu. Mke wa Potifa anataka kutembea naye, akasema kama ni nguo chukua, lakini kwa habari ya taa siwezi kukupatia, haiwezi kuzimika kizembe.
Amina. Yes.
Niko na nani nasema naye?
Amina.
Wakapiga tena mnada, kaenda gerezani. Hata kuona kama wewe ni mtu wa Mungu ambaye umekubaliwa na Mungu.
Amen.
Wakapiga tena, kaenda wapi? Gerezani. Gereza lenyewe likasema, ndugu yangu, uko hapa lakini vitu vingi vinavyoendelea huku gerezani ni vya ajabu. Vingi vya giza ndio vimetawala humu, pepo lile la mambo machafu ndio liko gerezani. Sasa wewe ni nuru. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Akapata kibali kwa mkuu wa nini? Kwa nini amepata kibali?
Magereza.
Kwa sababu ameshaona nuru imekuja. Sasa mimi ya kwangu maamuzi yangu sio kweli, maamuzi yao yatakuwa ni kweli.
Yes. Amina.
Atasaidia gereza kuwa salama.
Amen.
Naongea kwa habari ya lango la uzao.
Amen.
Ukiona unasinzia unasimama kidogo na lukaluka afu unakaa. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Niko na nani nasema naye?
Amen.
Nataka nikusaidie kwa habari ya lango la nini? La uzao. Baada hapo tunaona vijana wawili wanaota ndoto, ndipo anarudishwa tena. Tuachilie mbali huko. Nini nasema? Anasema tazama, bwana ndoto anakuja na tumuue, tuone itakuwaje ndoto zake. Kwa hiyo watu wako tayari kuua uzao wa kimungu, kuona je, utaendelea, utainuka au hautainuka. Kwa hiyo hata wewe unayemwabudu Mungu katika roho na kweli, kaa vizuri. Kuna watu wamepanga njama kukuondoa. Haina maana ya kukuondoa wewe Mtanzania mwenzao, wana maana wa kuondoa hicho kitu ambacho kinatoka kwenye ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu. Ndio ana mpango nacho kisiwepo duniani, na ndio mpango ulikuwepo kwa Yesu, asiwepo duniani. Twende taratibu. Wangapi wananisikia?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea, kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 18. Napita hapa, nataka nifike sehemu nzuri ili nikusaidie zaidi. Soma hiyo.
Mathayo 2 na mstari wa 18 anasema sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Anasema hata alipofariki Herode, tazama, malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye, Ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Akaondoka akamchukua mtoto na mamaye, akafika nchi ya Israeli. Lakini aliposikia kwamba Arkelao anamiliki huko Uyahudi, mahali pa Herode babaye, aliogopa kwenda huko, naye akiisha kuonywa katika ndoto, akasafiri pande za Galilaya, akaenda akakaa katika mji.
Amen.
Amina.
Yangu inasema hivi, sura ya pili mstari wa 13. Nitasoma na mstari wa 16. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto afanyaje? Amwangamize, amuue. Anatafutwa nani?
Mtoto angamizwe.
Afanyaje? Kumbuka nimeanza mwanzo, naenda taratibu natiririka ili unielewe kwa umakini. Unajua kwa habari ya vitu vya kimungu vinaanzia mwanzo, kuuawa, kutafutwa. Kwa kama umezaa mtoto ni mtoto wa kimungu, ukiona anapitia mambo fulani, sema Mungu, naomba tu nilindie mtoto huyu.
Amina.
Sababu sio wote wanaopitia. Shaka kuna katoto ni kanapitia. Yaani nijiulize jamani, kuna nini nimemkosea au hujamkosea Mungu? Ana kitu cha kimungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa anasema umchukue mtoto ondoka naye, kwa sababu mamajusi wamemdhihaki nani? Herode. Hawajairudia ile njia ambayo Herode aliwaambia. Kwa hiyo mchukue mtoto ili uondoke naye, kwa sababu Herode anamtafuta mtoto aweze kumwangamiza.
Yes.
Mtoto nani huyo? Yesu.
Amina.
Kilikuwa kitu cha Mungu, sio cha Mungu.
Cha Mungu.
Habili alikuwa wa Mungu, sio wa Mungu.
Wa Mungu.
Yakobo alikuwa wa Mungu, sio wa Mungu.
Wa Mungu.
Yusufu alikuwa wa Mungu, sio wa Mungu.
Wa Mungu.
Yesu.
Wa Mungu.
Wao watu walikuwa wanaandikiwa kufanyaje?
Kuuawa.
Na wengine walisha.
Uawa.
Mimi na wewe ni wa Mungu, sio wa Mungu.
Ni wa Mungu.
Ukiona ni hakuna mtu anayekusema sema kwa habari ya Mungu wako, wewe Mungu wako, kuna shida.
Yes.
Nakwambia ukweli, nichukie lakini nakwambia ukweli.
Amina.
Yaani ukiona hakuna mtu hata anayekutekenya kwamba unaifanya kusali, sio nini? Hamna. Hata ukiomba ndani kimya kimya wanasema unaomba kwa sauti, hamna. Una shida. Ndani yako unaweza kuwa una michanganyo. Mstari wa 16, ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mwote, tangu wenye miaka mingapi?
Miwili.
Miwili. Kwa nini anaua? Anakitafuta kile cha Mungu kama kipo na chenyewe kife. Kwa kuna watu wanaingia kwenye gharama ya kuuawa kwa sababu kuna mtu wa Mungu yuko hapa. Niangalizie mtu mmoja anaitwa nani? Alipokimbia kazi ya Mungu. Anaitwa Yona. Watu wanatupa mizigo. Hii tu ni mfano, kumbuka hapa ndo nakupa mfano tulitupita. Nitarudi hapa. Wanatupa mizigo. Mizigo hatujui ilikuwa ya thamani kiasi gani. Lakini wanatupa. Kwa nini? Kwa sababu wanaogopa kuangamia kwa kuna mtu amekimbia kazi ya nani?
Ya Mungu.
Sasa okay, kama wewe ni mtu wa Mungu, umeteuliwa ni mtu wa Mungu kama Yeremia, alafu kakimbia kazi ya Mungu, uwe na uhakika ndugu zako watapitia mateso. Uwe na uhakika. Hata wale jamaa, okay, naomba watu watatu, wanne, watano, sita, kimbia hapa. Twende, twende, twende. Yaani mimi nimefika, wewe bado hujafika. Tembea, twende. Si unaona? Kaeni nyuma yangu, kaeni nyuma yangu, kaeni nyuma yangu. Kaeni, kaa, kaa. Mwingine hapa, mwingine hapa. Mwingine hapo, mwingine hapa, mwingine hapa, twende. Kaa hapa mbele. Unaona ile kundi? Unafuatilia? Tuanze kutembea. Sisi wote ni marafiki tu kawaida. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunavyotembea, kama mimi nimekataa kazi ya Mungu, kuanzia huyu, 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 wote hao watapitia maisha magumu kwa sababu yangu. Mwamshe anayelala ili asilale. Na wewe angalia usilale. Huyu anaanguka huyu. Pembeni. Hawa watapitia maisha kwa sababu una milioni 10, una milioni 20, una milioni 50, una milioni 60, una milioni 70. Sikiliza. Kayona kameingia kwenye merikebu. Sema amina. Kakalala. Sasa geuza hizo hela ziwe mizigo.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Kakalala chini ya ile merikebu kimya. Gharika imetokea, maji yamechafuka. Ile merikebu inaanza inataka hata kuzama, niseme kwa lugha nyepesi. Amen. Kuna kamtu kamekimbia kazi ya nani? Kamelala kule kimya, watu wanahangaika. Hawa ambao wako pamoja na yeye kwenye ile nani moja, si ndio? Wanahangaika na ile mizigo, wanahangaika, wanahangaika, wanaona hapa hapana, wacha tutupe, labda hii haitaweza kuzama, si ndio? Jahazi linazama, ili sizame tupunguze nini? Mizigo. Mnatupa vitu vyenu vyote vya thamani, mnatupia kwenye maji, mnatupia kwenye maji. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna kamtu kamekaa hakashughuliki, hakasaidii kutupa, kwanza kamelala. Niko na nani? Yaani kimya. Okay, twende hapa. Anasema walipojua ya kwamba kuna mtu na yeye akajisemea kabisa, walipopiga kula shoti wakasema mabaya haya yanatupata kwa ajili ya nani? Ya huyu. Na yeye akasema nichukue mimi mnitupe kwenye nini? Ndio mtakuwa. Kwa kuna watu wamekimbia kazi ya nani? Wanawapatia watu wengine hasara. Kwa unapoona maisha yako hayaendi, jua kuna mtu kati yenu, kuna mawili, ana kitu cha kimungu na hataki kufanya kazi ya Mungu. Pigeni kura, sio kula ugali, kura. Jueni ni nani miongoni mwenu amekimbia kazi ya nani. Ukimjua ni heri ukamtenga, ili mbaki nyinyi ambao hamna wito wa nani, ili muwe salama. Ukitembea naye mabana kupata. Na mfumo huu ndio mfumo wa kipepo. Ukitembea na mtu mwenye connection ya kipepo, na wewe automatic mambo yataanza kuharibika. Sijui niko na wewe, nasema na wewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nani amejifunza kitu? Kwa hiyo anasema mchukue mtoto kwa sababu Herode anamtafuta ili amwangamize. Kinachoangamia ni kile cha Mungu. Wanataka kukiua kile cha Mungu. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mwote, tangu mwenye miaka 2 na waliopungua kwa muda ule aliohakikishwa kwa wale mamajusi. Akaua wanaume. Kwa nini wanaume? Juzi nilikufundisha ni mbegu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa nini wauawe wengine kwa ajili yako? Na moyo wako hata haumi, yani simple tu kwamba unaridhika tu, yani hata usemi jamani ni mimi basi muongeze nguvu kuniombea hata niende sasa kwenye kazi hiyo ya Bwana. Na haumi, upo tu una relax, yani huku moyoni hauoni shida. Watoto wanaishi maisha ya shida, wanapigwa kiafya, wanapigwa kiuchumi, mambo hayaeleweki. Saa nyingine hata ndoa inaweza ikayumba. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani wewe hata huoni shida, unajionea kawaida tu, umelala usingizi kama Yona. Herode anasema ua watoto wote. Kwa nini anatafuta mtoto huyu mwenye kitu cha nani? Cha Mungu. Nani? Yesu. Haleluya. Mtu mmoja anatafutwa. Wanaingia gharama watoto wa kiume wote. Manake hata wewe ungekuwepo nyakati hizo, na leo Mungu amekuleta kwa awamu nyingine. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mtoto wako wa kiume uliye naye kama ana miaka 2 au kuanzia siku alizohakikishiwa Herode, manake angeshauawa. Leo ninavyoongea ungejisikiaje? Leo unaweza kawa ujisikie chochote kwa sababu kwanza haukuwepo nyakati hizo. Mfano imetokea leo. Una mtoto wa kiume. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna mtu anatafutwa mwenye kitu cha kimungu. Yuko mahali. Wanaambiwa kwa sababu wewe hajapatikana au wauawe watoto. Kama hujui, hii ndio issue ambayo hata giza inatumia. Ikiona inamsakama mtu kwenye familia fulani na huyo mtu hajapatikana na ametumiwa mtu wa karibu ameshindwa kumpata, familia ile inaweza kupitia msukosuko wa mambo ya ajabu ajabu na hata kuuawa kabisa. Wanauawa kulipa gharama. Shanga maisha ya watu wengine yanaendelea vibaya. Kwani kuna mtu alikuwa anatafutwa na imeshindikana.
Hajapatikana. Kwa wanaanza kwenda wao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Siku nyingine nimekuwa nikikwambia shetani anaiga kwa nani? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kama anaiga kwa Mungu, maana yake sasa uwe na uhakika kile ambacho Mungu alifanya na shetani anaweza kafanya kwa mfano wa nani? Lakini sio Mungu. Anayetafutwa mmoja mwenye kitu cha Mungu. Wanauawa watoto wengi, maelfu ya watoto. Unabii unatimia, ndipo ikasikika sauti, mwanamke akiomboleza kwa ajili ya watoto wake.